Good morning team Kenyan Media popote mlipo. Happy new week. Happy prosperous new week. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu ili niweze kuwapakulia na kuwamegea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Tafadhali kama wewe ni mgeni, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Serikali ilikuwa inatarajia kwamba kufika hii leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 Rigathi Gachagua awe ameweza kujiuzulu kutoka mamlakani endapo anataka siasa zake ziweze kuendelea. Over the last week and over the weekend, serikali wameweza kutumia intimidation, vitisho kuelekea kwa Gachagua kwamba huenda wakamuondoa mamlakani na siasa yake ikafifia. Sote tunajua kwamba kikatiba, endapo umeweza kupelekwa mahakamani ukapatikana na makosa maybe ya wizi, ya matumizi mabaya ya mamlaka, siasa zako unapigwa marufuku kutoka kushikilia wadhifa wowote wa afisi ya serikali. Namba 2, endapo umeweza kuondolewa mamlakani na wabunge ama Senate, that is a vote of no confidence. Ni ishara kwamba utapigwa marufuku miaka 10 mfululizo bila ya kulisia cheo chochote kwenye hii serikali ya Kenya ama katika taifa letu la Kenya. So serikali kupitia kwa bloggers pamoja na wabunge wamekuwa wakimtishia Rigathi Gachagua kuanzia wiki ijayo, over the weekend, wakimwambia kwamba Gachagua, kama unataka siasa zako ziendelee, just resign. Nielewa? Wanataka aweze kuresign, wamweke yule mtu ambaye wanataka. But it is now clear that Rigathi Gachagua is not ready to resign. Gachagua is ready to fight up to the last minute. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kushangaza hii serikali. Unajua, bloggers wa serikali wanaongozwa na Dennis Itumbi, na kila asubuhi huwa wanapelekwa meeting, wanapewa kila ambacho wanapost online siku nzima. So kuanzia siku ya Jumapili tarehe 7, yani tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024, nimeweza kuona bloggers wa serikali wakilia online kwamba inaonekana kwamba Rigathi Gachagua hawezi akaresign. Kuanzia siku ya Jumatano wiki iliyopita tarehe 2 mwezi wa 10, walikuwa wanasema kwamba Rigathi ataresign, Rigathi ataresign, Rigathi ni mwoga. But now wameweza kubadilisha msimamo na kusema kwamba inaonekana kwamba Rigathi Gachagua hataweza kujiuzulu kutoka mamlakani. Na mimi niweza kukuuliza, Rigathi Gachagua aliweza kutumia mali yake yote akaweza kuchangia ili waweze kupigia kampeni. Alikuwa anakamatwa kila wikendi aweze, kwa sababu alikuwa anapigia William Ruto kampeni, alafu aweze kuresign. Inaonekana kwamba Gachagua ameweza kuamua ni heri kama ataondolewa mamlakani aondolewe na mahakama, lakini si eti kwamba aweza kuogopa aresign mapema. Jinsi ambavyo naona hapo, kuna huyu blogger wa serikali aliyekuwa MCA wa chama cha ODM, lakini akaweza kununuliwa na serikali kueneza jumbe za serikali online. Robert Alai aliweza kusema hivi: from credible sources, Gachagua is not resigning. I'm told he plans to go to parliament on Tuesday where he will reveal all and embarrass the president. Huyu ni blogger wa serikali. Ninaomba niweze kurudia hilo. Wanasema hivi, from credible sources, Gachagua is not resigning. I'm told he plans to go to parliament on Tuesday where he will reveal all and embarrass the president. So, bloggers wa serikali wameanza kuwaambia wananchi kwamba tulikuwa tunamtishia Rigathi Gachagua aweze kujiondoa mamlakani, but inaonekana kwamba hayuko tayari kuweza kuresign. Wanawaambia Wakenya kwamba Gachagua sasa ameweza kuamua kuenda kumwaibisha William Ruto katika bunge la kitaifa mnamo siku ya Jumanne. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne hapo kesho ndio siku ya mwisho kutoka kwa bunge kuweza kujua iwapo Gachagua mswada wake wa kumuondoa mamlakani utazidi mbele ama utaweza kuishia pale. Kumbuka kwamba wabunge ambao wanahitajika kuweza kupiga kura ili mswada ule kuweza kusonga kuelekea kwa bunge la seneti, wabunge ambao wanahitajika ni 233, 233 ndio wanahitajika waweze kupiga kura ya yes endapo wanataka ule mswada uweze kusonga mbele. Lakini as we speak now, wabunge sita kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kukataa. Hatujui endapo wabunge wengine watakataa waweze kujiondoa, wale ambao waliweza kusign signatures kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Lakini hilo tutalijua hapo kesho. Vile vile Gachagua aliweza kupewa masaa mawili kwenye bunge la kitaifa kuweza kujitetea kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni siku ya Jumanne. Ndio hii hapa unasikia huyu blogger wa serikali Robert Alai anasema kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kwamba hataweza kujiuzulu na badala yake ameweza kuamua kwamba aende kumpea aibu William Ruto katika bunge la kitaifa kipindi ambapo atakuwa anayajibu maswali. So hawa bloggers wa serikali wanawaambia wananchi kwamba wafuasi wao kwamba Rigathi Gachagua amekataa kuresign, so chochote kile ambacho atakuwa anakizungumza katika bunge la kitaifa ni uongo. Anataka kuweza kumchafulia William Ruto jina. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription tafadhali na kuomba, alafu uweze kulike video, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu hichi ndicho kituo cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde kwa lugha ya Kiswahili, yale ambayo yanaendelea kutoka kwa taifa letu la Kenya. Je, serikali hii ya Bwana Ruto kupitia kwa bloggers ambao wanaongozwa na Dennis Itumbi wanamaanisha nini kipindi ambapo wanasema kwamba Gachagua amekataa kuresign, anataka kuenda kumwaibisha William Ruto katika bunge la kitaifa? Serikali hii number one imeweza kufichua kwamba Rigathi Gachagua si muoga. Rigathi Gachagua si muoga, na hivyo basi ameweza kuamua kupigana mpaka dakika ya mwisho. Kipindi ambapo wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua is not resigning, unajua mtu mwenye ana resign ni muoga, na akiresign atakuwa ameonekana kwamba yale makosa ambayo anatuhumiwa ni ya ukweli. So Gachagua ameweza kusimama na kuweza kuuza uoga kuelekea kwa serikali kwa kuto resign, na hii sasa imeweza kuonyesha ama imeweza kudhihirisha kwamba Gachagua si muoga. Number 2, bloggers wa serikali pamoja na serikali imeweza kuwaambia wananchi kwamba huenda Gachagua akaweza kuexpose, kufichua siri za serikali bungeni, kwa sababu wao wameweza kumtuhumu kwa makosa mengi, na yeye atakuwa na muda wa kuweza kujitetea kwenye bunge la kitaifa. Kipindi ambapo atakuwa na muda wa kujitetea, ataweza kufichua yale yote ambayo anayajua kuhusiana na hii serikali, ndiposa aweze kusalia mamlakani. So serikali imeweza kuogopa. Je, Serikali imeweza kuogopa kwa mambo gani? Kumbuka kwamba number 1, Rigathi Gachagua anatuhumiwa kwamba aliweza ama ameweza kupora shilingi bilioni 5.5 kwa miaka miwili. Eti ameweza kujipatia mali kwa miaka miwili ya shilingi bilioni 5.5. Lakini Gachagua amekataa kuresign na ametuma ushahidi wake, lundo la ushahidi wake kuelekea kwa bunge la kitaifa kuonyesha kwamba hayo mali ambayo wanamtuhumu kwamba aliweza kupata ya shilingi bilioni 5.5 chini ya miaka miwili, mali hayo mengine ni ya ndugu yake Nderitu Gachagua mwenye aliweza kufariki. Na nimeweza kusoma kwenye kanda ambayo niliweza kuiunda hapa, nimesoma commenting section kwamba ndugu ya Gachagua hakuweza kufariki kutoka kwa ajali jinsi ambavyo niliweza kusema, bali aliweza kufariki kutoka kwa ugonjwa, Nderitu Gachagua. So Gachagua hataweza kuresign kwa kuweza kumuita corrupt. Amesema kwamba mali yale ni ya ndugu yake. So Gachagua huenda akaweza kuexpose hii serikali kwamba kuna corruption ambayo inaendelea hapa. Kuna kipindi ambapo Gachagua aliwahi sema kwamba hawa viongozi hawa wabunge wanatoa wapi pesa za kuzurura kila weekend, wanaabiri ndege, lakini pesa za kuwafanyia wananchi kazi hakuna. Corruption. Gachagua huenda akafichua hata mambo ya Adani kwenye bunge la kitaifa. So wanaogopa. Number 2, wanamtuhumu Rigathi Gachagua eti kwamba anawatishia majudges, anawatishia majaji. Huenda Rigathi Gachagua akasema kwamba William Ruto ndiye aliweza kuwatishia majaji, ndiposa naye akaweza kupata muda wa kuweza kumsomea yule jaji ambaye aliweza kusimamisha mali yake kipindi cha Uhuru Kenyatta. So huenda akasema kwamba William Ruto aliongoza, yeye akafuata. So wameweza kuogopa. Number 2, number 3, serikali hii inamtuhumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kuwashurutisha wabunge, bullying MPs. So huenda Gachagua akaweza kufichua kwamba hapana, mimi siwatishii wabunge, hata William Ruto yeye mwenyewe ananitishia ili nisiongee. So wameweza kuogopa. Number 4, serikali hii inamtuhumu Rigathi Gachagua kwamba hataki kutetea sera za serikali. Hayo ndio makosa ambayo ameweza kuwekewa bungeni. So serikali hii imeweza kuogopa kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuresign na huenda akaweza kumwaibisha William Ruto kwenye bunge la kitaifa, mahala ambapo atakuwa anasema hivi, serikali inataka niweze kuitetea. Number 1, wameweza kunitoa kutoka kwa kikundi cha WhatsApp ambacho kinajua siri za serikali. Serikali inataka niweze kuitetea kipindi ambapo dili ya Adani mimi sijaweza kuhusishwa, SHA sijaweza kuhusishwa. So wameweza kuogopa. Number 4, serikali hii, number 5, serikali hii inamtuhumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kuongea kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shareholding government. Lakini siku ya Jumapili Gachagua aliweza kusema kwamba endapo aliweza kumkosea mtu yeyote kwa kuweza kusema kwamba hii serikali ni ya shares, waweze kumsamehe. Na vile vile akaweza kufichua kwamba hapo nyuma, miezi ya hapo nyuma aliweza kufichua kwamba alikuwa anatumwa na William Ruto aseme kwamba wale ambao waliweza kupigia kura ya serikali ya Kenya Kwanza kwa wingi ndio watafaidika. So uoni ni William Ruto ataenda kuingia kwa matata kwamba alikuwa anamtuma Gachagua ende useme kwamba hii serikali ni ya shareholding, na Gachagua anaenda nasema. So Gachagua unajua si mtu ambaye ataweza kutishiwa, huenda akafichua hayo kwenye bunge la kitaifa. So serikali hii imeweza kuogopa kwamba Gachagua ameweza kukataa kuresign, yuko tayari kumwaibisha William Ruto kwenye bunge la kitaifa. Number 4, number 6, serikali hii inasema hivi, Gachagua is sabotaging the county government. Mfano, Johnson Sakaja anaenda kutoa ushahidi wa kusema hivi, Gachagua amekuwa akiwakusanya Wakikuyu kaunti ya Nairobi kumkataa yeye. Mfano, kipindi ambapo alikuwa anahamisha stage ya magari ya matatu kutoka kaunti ya Nairobi, aliweza kuambia Wakikuyu wasisonge. Vile vile kipindi ambapo alikuwa na wahamisha wafanyabiashara wa marikiti kutoka kaunti ya Nairobi, aliweza kuambia Wakikuyu wasisonge. Sakaja anataka kwenda kutoa huo ushahidi akisema kwamba Mr. Gachagua anaandaa wananchi kwa ukabila, anaandaa wananchi kwa ukabila, na hivyo basi anasimamisha miradi ya kaunti ya Nairobi. Lakini ladies and gentlemen, let me tell you, Rigathi Gachagua ni mkabila kwa kuweza kuzungumza, lakini William Ruto ni mkabila kwa vitendo. Gachagua anatetea eneo la Mlima Kenya kwa kuzungumza, William Ruto anatetea eneo la Rift Valley kwa vitendo. William Ruto anaendeleza ukabila chini ya maji. Gachagua anaendeleza ukabila kwa kuweza kuonekana. Mfano, ukiweza kuangalia William Ruto anaendeleza ukabila kwa kuweza kuwachagua watu wa jamii yake peke yake kuelekea kwa serikali. Nataka niweze kukuhakikishia hilo. Angalia hiyo listi yenye kwa hapo, uweze kuelewa kwamba William Ruto ni mkabila chini ya maji, Rigathi Gachagua ni mkabila kwa mdomo. Number 1, Head of Civil Services Felix Koskei, KenGen CEO Ibrahim Serem, Kenya Power CEO Joseph Siror, Kenya Pipeline CEO Joe Sang, Energy and Petroleum Regulatory CEO Daniel Kiptoo, Kenya Nuclear Regulatory Authority Director General James Keter, Ketraco Company Secretary Lydia Sitimei, Kenya Ports Authority CEO William Ruto, Kemri CEO Elijah Songok, New KCC CEO Nixon Sigei, NCPB CEO David Koros, NSSF CEO Joseph Ngetich, John Ngetich, Agriculture and Food Authority Chair Cornel Serem. Hiyo list inasonga mpaka watu 42 kwenye parastatals za serikali, na hiyo list haijaweza kuishia hapo. List ni kubwa. So wanamtuhumu Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila kwa kuzungumza, lakini William Ruto ni mkabila kwa vitendo. Huenda Rigathi Gachagua akaweza kutoa hii list kwenye bunge la kitaifa, aseme okay, mnanituhumu mimi ni mkabila, angalia hapa, na huyu yeye si mkabila. So serikali imeweza kuogopa kwamba Rigathi Gachagua kwa kutoweza kujiuzulu huenda akaweza kumwaibisha William Ruto kwenye bunge la kitaifa na kuweza kufichua siri kubwa ya serikali. What is your take, ladies and gentlemen? Wazo lako ni lipi baada ya Gachagua kuweza kukataa kuresign na kusema kwamba anataka kuweza kupigana vita mpaka dakika ya mwisho? Na kitu ambacho kiliweza kuwaambia serikali kwamba huenda Gachagua akaweza kupigana vita mpaka dakika ya mwisho ni baada ya Gachagua kuweza kuwateua mawakili 20 watakaomtetea bungeni na vile vile kumtetea katika mahakama ya juu ya Supreme Court endapo kutimuliwa kwake mamlakani utafika mpaka Supreme Court. Wazo lako ni lipi? Sema nasi kuhusiana na kuto kujiuzulu kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Narejea na mingi tena zaidi. Happy new prosperous week ahead of you from Kenyan Media, from Mr. Eagle Ezra. God bless you.